Mtazamaji, baada ya hilo tuangazie taarifa ya tanzia ambapo mwanafunzi wa kidato cha 4 amefariki wakati wa mtihani huko Shinyalu katika kaunti ya Kakamega. Hii ni baada ya kuugua kwa muda mfupi. Mwanafunzi huyu alilalamika kuumwa na koo na alikuwa na ugumu wa kula kwa muda mrefu, huku wazazi wake wakisema walikosa fedha za kumpeleka hospitalini kwa matibabu. Walimu katika shule ya upili ya Mukulusi wanadai kuondolewa kwa bima ya wanafunzi ya Edu Afya imeathiri pakubwa huduma za afya kwa wanafunzi kutoka familia maskini kama vile ile ya Eugene. Tumpate mwanahabari wetu Bridget Ngana na maelezo zaidi.
Jumamosi na badala ya wanafunzi wa kidato cha 4 wa shule ya upili ya Mukulusu kujumuika kudurusu mitihani ya kale ya KCSE shuleni mwao, walizama katika tafakuri nzito ya tanzia. Mmoja wao, Eugene Makale, aliaga dunia baada ya kuugua.
Kufikia jioni ndio nikaona amelemewa kabisa na kulalamika koo yake, hata kumeza kitu ni ngumu na kutokwa jasho sana. Kajaribu kumtibu na madawa tulinunua, tukaamua kumubeba mpaka hospitali, ambayo kufika huko akapatikana wakati hapo harakati ya kuenda hiyo njiani akaacha.
Kulingana na walimu na wanafunzi wenzake, Eugene alikuwa akalalamikia maumivu ya koo mara kwa mara.
On Monday, when the boy came to school, complained of sore throat and the body was very weak until his demise.
Hakuwa anakula, alikuwa anasema nasikia uchungu kwenye koo, na tulikuwa tunamlazimisha, tunambembeleza, tunamwambia ajaribu, ajitahidi akule, na pia sisi tulikuwa tunajaribu ili tuhakikisha kwamba amekula chakula kidogo.
Wanafunzi na walimu wakilaumu kuondolewa kwa bima ya afya ya wanafunzi ya Edu Afya ambayo ilishughulikia wanafunzi wakiwa na changamoto za kiafya shuleni kuanzia mwaka wa 2018 hadi Disemba mwaka wa 2023.
Hospitali yetu ya hapa chini Shamahubu ambayo ndio kimbilio yetu ya kwanza, tukianza kuhisi maumivu tunakimbilia kule, lakini wakati tunafika kule tunakosa matibabu, hakuna dawa. Edu Afya ilikuwa inatusaidia mwaka uliopita na hizo miaka zingine. Wakati ulikuwa unaonyesha dalili ya kwamba haujihisi vizuri, ulikuwa unafikiwa mara hiyo hiyo na gari, si ndivyo wanafunzi?
It was offering what you call full medical insurance to students. And you'll find most of our parents from this village that are unable to take some of these students to hospital because they don't have funds. And that is why, because of that, we end up losing most of our students.
Edu Afya na Linda Mama ni baadhi ya mifumo za bima ya kitaifa ya NHIF zilizosimamishwa baada ya serikali kubadilisha bima ya kitaifa kutoka NHIF hadi SHIF. Kifo cha Eugene bila shaka ni pigo kubwa kwa jamii ya shule ya Mukulusu, ila ni muhimu kutaja kuwa amekatika akiwa bado mchanga. Bridget Ngana, NTV.